Bismillahi rahmani rahim. Naam, mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, karibu tena kwa mara nyingine siku hii ya leo, siku ambayo ni siku nzuri kabisa. Tumeamka tukiwa na amani, tukiwa na afya, alhamdulillahi rabbil alamin. Nataka leo nikueleze mambo mbalimbali. Hivi unafahamu ni kwa nini wewe kazini kwako wenzako hawakupendi? Wewe unajua kwa sababu gani? Yaani wewe unaoingia ofisini unafanya kazi vizuri, wenzio hawakupendi tu. Unafikiri kwa sababu gani? Hujatukana mtu, hujakula cha mtu, lakini wenzio kazini hawakupendi tu, au bosi hakupendi tu, na hujamfanya chochote, hujamdharau, hujampuuza, unaingia kazini wewe kwa wakati. Kwa nini wafanyakazi wenzio hawakupendi au bosi wako hakupendi? Wewe unajua sababu ni nini? E bwana, hebu tuwasiliane kupitia nambari yangu ya simu ambayo inapita chini ya video hii tuweze kuelekezana. Si lazima tuonane, hapana, na si lazima nikufanyie dua, lakini pia ninaweza nikakupa elimu hapo hapo ulipo, uwe Tanzania uwe nje ya Tanzania. Kuna jambo ninaweza nikakuelekeza biidhnillahi taala alkarim, likakusaidia hapo hapo ulipo. Lakini pia nikuulize wewe ambaye umesoma, umesomea jambo maalum, vielelezo unavyo, yani vyeti unavyo, kwa nini kila unapoomba kazi hupewi? Unajua sababu ni nini? Kila unapo apply kazi upati, wenzako wakienda wanapewa kazi. Unajua sababu ni nini? Na ni kwa nini ukose kazi wakati vyeti unavyo, muonekano unao? Kwa nini kila unapokwenda kuomba kazi nafasi zipo, lakini wewe unakosa? Na ushahidi kwamba nafasi zipo, wenzio wanapata ajira, kwa nini wewe hupati? Ofisi hiyo hiyo wenzako wanapeleka barua wanapata ajira, kwa nini wewe kila unapoomba kazi hupati? Sababu unajua ni nini? Tatizo, watu wengi sana wanapenda sana kupuuza, wanadharau, hawapendi kuuliza. Sasa mimi ninakualika, hebu niulize bwana, mimi nina vyeti vyangu, nimesomea kitu fulani, lakini mbona kila ninapoomba kazi sipewi? Nitakushauri huko huko ulipo, si lazima mpaka tuonane uje ofisini kwangu, hapana. Huko huko uliko nitakushauri, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukiufuata ushauri wangu, asa kheri ikapatikana na wewe ukaitwa muajiriwa biidhnillahi taala alkarim. Pia nikuulize wewe mwanadada, mwanamama ambaye hudumu katika ndoa, una bahati ya kuolewa lakini hudumu kwenye ndoa, sababu ni nini? Yaani wewe hudumu kwenye ndoa wala hudumu kwenye mahusiano ya aina yoyote yale, sababu nini? Bahati ya kuolewa unayo, lakini hudumu kwenye ndoa. Bahati ya kupata mume unayo, lakini hata kwenye hayo mahusiano pia wala hudumu. Wewe unajua sababu nini? Unajua kwenye mwili wako kuna nini? Unajua kinachofanya mpaka usidumu kwenye hiyo ndoa yako ni nini? Wewe unakijua? Sasa ndugu yangu, nakuomba tafadhali, hebu tuwasiliane kupitia nambari ya simu ambayo ipo chini ya video hii. Nitakuelekeza utafanya mwenyewe hapo hapo nyumbani kwako ulipo, nitakuelekeza utafanya dua maalum, maombi maalum, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndoa yako itakwenda kudumu na mahusiano yako, kama una mahusiano basi pia itakwenda kudumu biidhnillahi taala alkarim. Lakini pia nikuulize wewe ambaye unachukiwa tu na watu mtaani, sababu hakuna msingi, mtu anakununia tu. Yeye ana nyumba kama yako, ana gari kama wewe, ana kazi kama wewe, lakini anakununia, sababu unaijua ni nini? Basi ninakuomba pia, kama wewe una tatizo hilo la kuchukiwa na watu bila sababu yoyote ya msingi, basi nitafute kwa nambari yangu ya simu ambayo ipo chini ya video hii. Lakini pia nataka nikualike wewe ambaye una matatizo usiku ya kuota unalishwa vitu ama unakula vitu vya aina yoyote, Uwe unakula nyama, unakula mihogo ya kuchoma, unakula mahindi ya kuchoma, unakula bisi, unakula ndizi, unaramba asali. Ndoto ya aina yoyote inayohusiana na kula kitu kinachopita mdomoni mwako, ndoto ya aina yoyote inayohusiana na kula, unajua hicho unachokula kinaitwaje na unakula nini, madhara yake ni nini? Usipuuze. Karibu katika kituo chetu cha Bin Khamisi Mbwego tuweze kukueleza unakula nini na wanaokulisha ni watu gani. Tumia nambari ya simu ambayo ipo chini ya video hii tuweze kukuelekeza mambo mbali mbali. Ndugu mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Bin Khamisi Online TV, lakini pia tunapenda kuwauliza maswali watazamaji wetu. Kwa nini umejenga nyumba yako ama umenunua nyumba yako lakini hailaliki? Unanunua nyumba lakini ukiingia ndani na familia yako usingizi hupati, na ukipata usingizi ukija ukitaharuki, umetolewa nje, upo juu ya paa la nyumba, au umeshushwa kitandani, umetumbukizwa uvunguni na milango ukiangalia umefunga. Aliyekuja kukutoa kitandani kukutumbukiza uvunguni nani? Aliyekuja kukutoa kitandani chumbani mwako akakutupa juu ya paa la nyumba yako ni nani? Tatizo hili linatibika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata ukitaka kujua wale wanaokutoa ni watu wa aina gani, wanatumia teknolojia gani, pia vile vile tutakufahamisha biidhnillahi Ta'ala al-Karim. Lakini pia kwa wale wote ambao wana ndoto mbaya za aina yoyote, pia tunawaalika katika kituo chetu cha Bin Khamisi Online TV ili tuweze kuombeana dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mpendwa mtazamaji wa channel hii, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili ujumbe huu uweze kuwafikia ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu akulipe kheri, akujalie afya njema, akupatie kazi yenye manufaa, akuepushe na mabalaa ya usiku na mchana na asubuhi yatokanayo na viumbe wabaya aina ya majini, aidha yatokanayo na viumbe wabaya aina ya wanadamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu na mtume wake ni wajuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.